Masakara, Masakara, mbona malizi game?
Ai bwana, mandugu wameban. Chelsea washa ban. Wamechukua kitabu ya Teta. Hii kitabu ya draw draw ni ya Teta hii. Wamechukua kwa nini? Na tusema hapana. Hii kitabu ilikuwa ya moja. Ya Carrick wanaangalia na Liam. Na ukiangalia una draw moja na zingine ni W zote. Sasa angalia leo watu wanataka waste time. Una waste time na hata juzi Rice ali waste time hivyo. Akina Martinelli, akina Trossard. Wali waste time na wao kulan. Wali waste time kidogo kidogo bao ikaingia. Sasa angalia wamejaribu ku waste time, nini kafanyika?
Washafungwa.
Nini kafanyika?
Wamefungwa.
Ati si wamefungwa?
Si ndio?
Hii Burnley hii ina draw na nyinyi kwenu. Burnley ya draw na mtu kwao. Tafadhali basi wangekuwa kwa Burnley basi tuseme hao kwa home walikuwa kwao. Kila siku wanataka draw kwenu.
Ala.
Last time Chelsea walidraw wapi?
Wapi kwao?
Walidraw wapi?
Kwao.
Leo tena Mafans wanasikiaje?
Kwao. Sijui.
Sisi kama Manchester tunasikiaje?
Vizuri.
Nani amepiga draw na timu ya relegation? Nani huyo nasikia amepiga draw na timu ya relegation? Si Chelsea iko na check Arsenal. Si Chelsea walikuwa na check Arsenal, tumepiga draw na Wolves. Sasa hii Burnley kumbe bwana, sio lazima Chelsea kaziwe ndio ipige draw. Haikuwa lazima nikazie Chelsea ndio wapige draw. Si draw amepiga sahi. Si wapige hiyo draw na ni 90 plus kama ile yetu ni 90 plus. Tuliwaambia bwana, Chelsea inakuanga timu ndogo. Chelsea inakuanga timu ndogo na next season sioni wakicheza UEFA. Sioni hata Chelsea wakimaliza top 4. In fact nataka hiyo Chelsea tupatiwe. Tupatiwe Chelsea FA na UEFA. Tuwatoe kwa hizo vikombe zote. Bwana, Chelsea inakuanga timu ndogo zaidi. Inakuanga timu ndogo ati Burnley. Burnley ni timu ya kupiga na draw. Burnley ni timu ya kupiga na draw. Hapana bwana, sikia waliweka back 6. Nasikia coach wao alitense. Rosemary aliogopa akaweka back 6. Ni mbaya. Na tuliwaambia bwana, Arsenal sisi lazima tubebe kikombe.
Sisi kama fans wa Manchester tumeboeka sana. Tumeboeka na hii result. Hii Chelsea mazee wameanza gani? Hii kitabu wamechukua ya Teta. Hatukusema draw mara mbili. Tulisema una draw moja na unaanza kuwin. Sasa angalia. Wana waste time mpaka wanachukua mpira wanaweka nje. Inarudishwa ndani, wanakaa Arsenal. Wanakaa Arsenal na Wolves. Sasa angalia, tuta blame nani? Tuta blame nani? Anyway, ni sawa. Si hata tungoje bado neno tupige. Kama mtu hataki kuwin ni shida yake. Kama hutaki kuwin, hatuwezi kuforce kuna kuwin. Eh?
GG man. Ni mbaya.
Weka ingine Joao Pedro. Weka ya kusema tunui uoga. Kwani tunauziwa uoga? Hatuuziwi uoga. Kwani tunauziwa uoga? Hatuuziwi uoga bwana. Bwana, tununui uoga bwana. Hiyo Burnley wangekuwa wakali vile tumebaki sita, wangeongeza winning goal bwana. Tulikuwa watu sita, tukibaki sita, si mwenye kona hana kadi ndio anafaa kuwin. Mbona hawajawin? Mbona hawajawin? Bwana, kupigwa labda ngeta. Kupigwa labda ngeta. Siku hizi ni hapa tu. Ni hapa tu kwa Joao Pedro, the mighty and famous Chelsea FC, the world champions. Ngoja uone sasa trending. Ngoja uone trending, na hiyo ni draw peke yake. Trending number 1 inaenda kuingia the mighty and famous Chelsea FC. Hii team ni mbaya, ni kubwa na kupigwa. Bwana, labda ngeta bwana. Burnley, Burnley, next time tukipata kadi, jaribu hata win bwana. Lakini Joao Pedro ni hapa tu, ni hapa tu.
Sio. Hatu kusema hivi. Hatu kusema hivi. Sasa hii mambo gani umeanza tena leo?
Nyinyi ndio mlitoa page za mwisho kwa kitabu.
Hapana, kitabu nilikuletea vizuri ikiwa sawa.
Page za mwisho hakuna.
Hapana, kitabu ilikuwa sawa. Sasa Hii mbio tulifaa tukimbize wewe, hii Wajackoyah.
Wewe unaona Rosenior anafanya hivi na haoni page za mwisho.
Si wawili. Alafu Man City wajitokezee hapo mbele.
Lakini hizo page ziko wapi? Kuna page mlitoa.
Nimeona Kuna yenye imepewa Tosin.
Kuna kitu sielewi.
Kuna yenye imepewa Tosin na kingia nao kwa uwanja. Amepeleka wapi? Ni kama ameanguka nayo.
Lakini kazi kwenyu sasa.
Sasa unajua sasa hii kitabu si the same.
Kazi kwenyu mkiamua iishe 4-4. Bora ni draw.
Kitabu si the same.
Mkiamua ishe 5-5.
Nakwambia, yenye tulikupatia si the same na hii.
Bora ni draw.
So unajua sasa hapo ndo kwenye makosa iko. Lakini sasa tulifaa tukimbize hii kitu tukiwa wawili. Ndio maana ilikuwa inaitwa Chelsea na sasa umeacha pangoni peke yako.
Sasa shida ni nyinyi. But page mnatoa za nini?
Page imeletwa yote, book kitabu ilikuwa imepewa. Labda uulize mwenye nduthi, mwenye leta Rider.
Kuna page hakuna, kuna page hakuna. Rider. Kuna page hakuna. Labda kuna page walitoa.
Asubuhi Carrick alikuwa kwa ofisi akipeana kitabu tukiona.
Wewe una uhakika wewe?
Lakini nakwambia itabidi umenisupport.
Kazi kwako.
Juu sasa mimi si draw.
Hautaki kudraw? Ninyi muamue kama ni 4-4.
Sisi tulisema draw ni moja, the one.
Kama ni 5-5.
Wewe umeanza show off ya Arsenal.
Full time, fake world champions 1, Burnley 1. Hii script hatutaki, hii hali ya Mrozinyi hatutaki, hata hatutaki msitupatie Everton, sisi tunaua. Vile mnafanya Chelsea nyinyi, kitu isitufanye jameni, kitu isitufanye Chelsea. Hatutaki hiyo script ya draw, hatutaki hiyo script ya red card. Sisi Manchester United lazima tu win, lazima tuende juu yenu. Tumetoshana saizi points juu ya goal difference, lakini sisi tunaenda hapo Everton na tuwapige. Hii draw hatutaki, sisi hatutaki draw.
Pedro apime jameni. Joao Pedro, unafunga sana bwana. Unafunga sana. Eh? Bakisha mabao zingine kina Gyökeres. Au watakufanya hivi kina Sesko, wabakishie mabao zingine bwana. Unafunga sana. Eh? Next.
Timu tuko nayo next ni mbaya bwana.
Hii timu ya Sunday School inaitwa Chelsea. Hii timu ya Sunday School. Timu ya Rosemary. Kazi ni kukazia Arsenal, lakini wao kuwin hawawezi win. Sasa Burnley imeomoka. Hey, Rosemary yenyewe ni coach. Nataka Rosemary abaki Chelsea, wasimvute. Rosemary abaki Chelsea. Rosemary abaki. Unajua masiku zinasonga napatana na yeye tena. Ni kweli nampiga 3 times in a row. 3 times in a row. Anyways, unakazia Arsenal lakini wewe huwezi shinda. Hey, hii timu ya Sunday School. Timu ya Sunday School. Hey.
Sasa hata nyinyi Chelsea mnataka hiyo ndugu mazee iendelee hivi? Hatutafanya kazi kama hii. Sisi tulisema draw ni once. Wewe unapiga draw unataka kujiua na draw. Draw kila siku. Hata upigwe ni yani mpaka timu ndogo ina timu zote za championship inataka kukumaliza jamani surely. Leeds karibu kutoa ulimi juzi. Tena leo Burnley. Hapana. Jamani nataka niwaambie bwana, mimi na miss Carrick ball. Mnafanya na miss Carrick ball, but Carrick hachezangi vitu kama hizi. Carrick nataka Carrick bwana hiyo game mpaka Monday ya nini? Mpaka Monday ya nini? Mbona wanatuweka? Why Carrick? Bila weka leo usiku tunafanya nini? Tuna kazi ya kufanya leo. Tupige mtu kunya si hajacheza jameni.
Hajacheza.
Mbeumo anataka mabao. Bruno anataka maassist. Mama anataka bao. Casemiro ni kichwa. Kasi nani Mainoo katikati ya uwanja. Alafu nyuma tuko na kina The Butcher. Jamani hiyo timu iko sawa. Tutaua Everton. Tutamaliza Everton. Hata angalia hii vitu hizi.
Ati Chelsea woye. Sijui nikokomela, sijui wa upuzi.
Hatuwezi kuwa bila power. Ni lazima tupate power. Na hiyo kupata power mpaka wakosi watakuwako.
Chelsea ni mnadu. Chelsea ni mnadu. Sasa nataka mani kuja juu yenu. Chelsea nyinyi mafala msee. Ile masaa tunawekea kichwa mnakuwa kokomelo. Sasa Fofana ndiye amepewa red. Tuko nategemea Chelsea mtushikie Arsenal. Sa hey. Chelsea mmeniangusha hapo.
Mimi nilikuwa najua urafiki walikuwa nayo sijui Chelsea United. Mimi nilikuwa najua itaisha. Nilikuwa najua itaisha hiyo urafiki saa hii. Yaani ndugu yangu alikuwa ashaamua kuniacha ameenda kuchukua chokora huko nje anaanza kumsupport. Yaani Chelsea, huyu jamaa hakuna kitu. Niliwaambia Rosemary hakuna kitu. Wamepata sponsor mpya amedraw. Ama Sola ni sponsor pia. Yaani unafungwa ukuona uko na sponsor. Sasa uko na sponsor hakuna excuse sahi. Hakuna excuse sahi. Niliwaambia Rosemary ananga tactic, unajua anachezanga formation gani, ni pressing, ni sijui ni counter attack. Yaani huwezi elewa. Hawa Chelsea hakuna kitu. Rosemary hakuna kitu. Wamedraw na timu ambayo inaenda relegation. Timu iko namba 19 huko chini. Ah, hapana. Mkuwe serious. Mkuwe serious. Na wewe ndugu yangu wewe. Wewe ndugu yangu wewe, jaribu kudraw Monday uone. Jaribu kudraw Monday uone bana.
Mwamuzi anapuliza kipenga cha kuhitimisha ngoma. Referee anasema tosha kwa sasa.
Ndugu.
Ndugu yako nani?
Si ni mimi na wewe.
Mimi ndugu yako?
Si ndio?
Ah. Mimi ndugu inaisha leo. Mimi ndugu inaisha leo. Wewe tafuta ndugu yako, ndugu yako ni Arsenal sio sisi.
Mimi ni ndugu yako.
Ah, kuna kitu kama hiyo. Ah, hiyo hakuna. Mbona mko na kierere?
Hii uhusiano haiwezi achana.
Ah, hii uhusiano inaisha leo. Hii uhusiano, hii ndugu haifai kuwa ya Manchester. Hii ndugu inafaa kuwa ndugu yako anafaa kuwa Arsenal. Nyinyi ndio mna draw draw. Wewe na Arsenal.
Arsenal ni nani?
Yeye ndugu yako. Mimi ndugu yangu ni Manchester City.
Chelsea United.
Hapana. Hapana, hiyo mambo tuna hiyo ndugu inaisha hii weekend. Inaisha hii weekend. Ndugu yangu ni Manchester City. Sio wewe. Wewe ndio tafuta Arsenal, nyinyi mna draw draw. Na mbona mko na kierere? Mnataka kucheza game ya kwanza. Si moja Manchester United icheze game ya kwanza ndio mkopi football, Carrick football.
Ni Rosenior.
Hakuna Rosenior ya football ya draw draw Rosemary. Rosemary football.
Ah, usiniitie profesa wangu Rosemary.
Rosemary football.
Profesa wangu ni mkali, mlianza kutukopi sisi.
Rosemary football. Rosemary football ndio nataka tukopi. Ngojeni hii kierere ya Chelsea kila weekend nataka kucheza ya kwanza. Hiyo swala. Wacheni Manchester United icheze kwanza. Muone Carrick football. Mtuitishe notes. Sisi ukianza mapema sisi tunashindanga.
Tukishinda pia tunawapatia nyinyi good luck ya kushinda. Sasa nyinyi mnatangulia kuanza kucheza, mnapiga draw. Alafu mnajiita mandugu. Nani ndugu yako?
Lakini Tosini ndo ameleta hii shida.
Ah, wewe wacheni hiyo maneno yako. Enda tafuta Arsenal ndio ndugu yako, mnapiga Madrid. Yaani mtafuta Arsenal. Sisi sio ndugu yako. Ndugu yangu ni Manchester City from today.
Sisi ni mandugu.
Ndugu mimi na nani? Mimi ndugu yako.
Mimi na wewe.
Nani?
Ndugu.
Mimi ndugu yako.
Mimi
Enda tafuta nini? Arsenal alikuwa ndugu yako. Mimi ndugu yangu ni Manchester City. Chelsea ni looks tu. Looks tu draw tu mko nyumbani gani daraja yenu imezeeka.
Bana, hata kama tumepata red card, hiyo draw ya leo imeniuma. Hata kama tumepata red card, hiyo draw ya leo imeniuma. Hizo ni mambo gani gafa wangu anafanya? Hizo ni mambo gani gafa wangu anafanya? Yaani unatoa attacking yote, unaweka defense, unaleta Tosin kati ya watu wote unaleta Tosin. Tosin amekuja kufanya? Tosin amekuja defense kufanya. Unaangalia tu watu wanapiga makona tu akifunga. Ai, gafa wangu bana, leo umenikosea bana. Hizo ndio same mistake ambazo Maresca alikuwa anafanya, ndio maana tunapigwa. Na wewe pia umekuja na hizo same mistake hapa Chelsea bwana. Gafa wangu bana, ubadilishe hiyo bana. Hii draw ya leo imeniuma bana. Mi kama fan wa Chelsea sijasikia fiti. Mi sijasikia fiti, lakini si hata nyinyi mmeona. Si hata nyinyi mmeona sasa hii hata kushika draw na Chelsea lazima apate red card. Hii timu niliwaambia ni mbaya. We are still the world champions. Ni mbaya, ni mbaya.
Kama kuna mtu mwenye nafaa tulaumu kwa hii game ya Chelsea ni Palmer. Palmer umetukosea. Palmer umekosa. Palmer umefanya mistake mingi sana hapo. Palmer huwezi score na uko peke yako. Hauwezi score Palmer. Shida ni gani? Palmer umetukosea sana, umetukosea by the way. Hapana. Hizo nafasi hata mtu kama Joao Pedro angepata hiyo nafasi angescore. Kama tatu, nafasi tatu. Palmer ako peke yake, hawezi funga. Anatoa tu watu nduki vizuri, hawezi score. Hawezi score na ametoka si ati kuna bao ingine Palmer nani Crystal Palace Pedro alitoka mbali sana na defender na aliwatoa mbio na kascore. Palmer hawezi fanya hivyo, hawezi score. Palmer anapata chance peke yake ku Ai manze, Palmer umetukosea hata si tatu, ni kama nne. Ni kama nne Palmer umetukosea. Hii game ilikuwa win kwa Chelsea na ilikuwa 3 and above. Manze, hapana.
Sisi kama Chelsea United hatujasikia vizuri. Juu tulisema adui ni mmoja. Chelsea haijawahi kuwa adui sasa hii. Yes.
Ndugu yako Chelsea.
Yes.
Ashashikwa draw pale 1-1 na Burnley.
Yes.
Game ikoje?
Ah, game imekuwa poa. Ni venye sasa tulisema hii ni Chelsea United, lakini naona wanaharibu hii kitu. Hatukusema hivi. Kitabu walipewa kitabu mzuri. Na kitabu ilikuwa tu draw once alafu waanze kuwin.
Uko sure hii kitabu
Kitabu tuliwapea kwa asubuhi. Walitaka kitabu yetu ya Carrick. Hii ndio ya Carrick, sasa tuko na kutu ya mabao sisi ndio sasa hii next wakiwa wasidani tutakuwa kama wao. Ah, hapana hapana.
Burnley ni timu iko namba 19.
Yes.
Relegation inaiangalia vizuri.
Yes.
It is a relegation bound team.
Yes.
Imeshika ndugu yako Chelsea.
Imekaa mbaya. Yeah, imekaa mbaya juu sisi kama Chelsea United hatujasikia vizuri. Juu tulisema adui ni mmoja. Chelsea haijawahi kuwa adui sasa hii. Hii season tulisema adui ni mjama na tunakimbiza hiyo adui. Sasa angalia sasa ametaka ameniweka na kazi mingi. Sasa ni Si ilikuwa Chelsea United, sasa unaweza ibaki United.
Kazi gani tena? Umesema hii draw inakuaffect wewe.
Ni kama Chelsea Ni kama Chelsea wameanza kukua na nini kwa affectiwa kwa hii race. Race tulikuwa
So unasema hiyo draw inakuaffect kama ndugu.
Inaniaffect kama ndugu. Sasa mimi nitakuwa napambana na Man City peke yangu kwa race.
Huyo ndugu yako next game ako na Arsenal.
Yes.
Unadhani
Ah, unajua sasa tulikuwa tunaona wanaweza tushikia. Ndio Chelsea wanapendanga hizi No.
Kama Burnley inawashika.
Unajua Burnley kama Wolves pia ilifanyia Arsenal tena ile kitu. Hatuwezi kuwa tunastika akili tunaweka akili pamoja tunasema ati oh Burnley imeshika Chelsea sasa Arsenal. Oh no. Hata Wolves ilishika Arsenal. So waende wapambane team number 20 na number 19 wameshikana.
Unadhani shida ndugu yako ni gani?
2-2 na 1-1.
Shida ndugu yako ni gani?
Mpaka wameweka back six. Unajua sasa mimi nashangaa huyu coach. Hii ni tactic gani Ah, hata Amorim hakufanya hivi.
Ama ni Amorim?
Amorim hakufanya hivi. Lakini tuta revisit. Tutakaa naye chini, tuone hii wiki, tuone venye mambo itakuwa before game ya Arsenal. Yes.
Tuambie ndugu wako aje basi.
Ah, mimi kitu nataka niwaambie mazee mtulie. Ni kama sasa mshaanza kutuacha peke yetu. Tunataka tukue mayatima. Ni sawa, ni hali ya football, ni hatuwezi kataa. Washaamua hivyo ni hivyo. So sisi tufanye nini sasa? Sasa hivi ndio tunakimbizana na hii ligi peke yetu sasa.
Sasa.
Haina shida.
I cancel it, I cancel it, I cancel. I cancel. Retetete, rondongondo. Eti ugonjwa huwa inasambaa haraka sana. Guess who is next? Hiyo tunavunja kesho. Kesho ni Sunday. Mfano wa Manchester United mjitoe mwende muombe timu yetu. Hii ugonjwa hatutaki. Najua sisi ni mandugu lakini hapana. Hii nao ni hii Chelsea hii ni kujitakia. Hii mmejitakia wenyewe. Hapana. Hii nayo haita tu affect. Haita tu affect Manchester United. Hii tunavunja. Kesho ni Sunday uzuri. Kesho ni Sunday. Tunajiweka kwa maombi. Tunajiweka kwa maombi kabisa hii ugonjwa isitushike.
Hii ni yenyu nyinyi, mmepoteza wenyewe. Mmepoteza wenyewe. Mistake zenyu. Chances zinapotea kwa manze, chances zimepotea mingi. Palmer amepoteza, hizo ni zenyu nyinyi wenyewe. Sisi hatutapoteza chances yote. Sisi tuna win. Hii tuna win kesho. Monday. Tugonje na Sambai. Sambai kwa Manchester United. Hii tunakemea this time. This time tuna win. Hatukopi mtu, hatukopi.
Sasa Naitwaje?
Poa sana. Naitwa Wawira.
Wawira, game ya Chelsea imeweza kutoka draw na Burnley. What's your thought on that game?
My thoughts, mi kusema kweli imeniuma. Hiyo game we are not supposed, tulikuwa tunafaa tupige watu 4. Sijui nini imehappen hapo kwa hizo subs za last minute, lakini in Rosenior I trust, hakuna kitu tunaweza fanya.
You trust in Rosenior?
Yeah.
Okay, which player do you think ameweza kuwa cost hiyo mtoke draw? Ni player mgani umeona, hey, kama si huyo player mngechukua 3 points hapo Stamford Bridge?
Kusema kweli Palmer kiwoi. Kijana wangu hata ame waste two chances hapo, open chances, ana waste chances kutoka minute 1 hadi 80.
Okay, next game mko na Arsenal pale Emirates. Hii Arsenal imeweza mmepatana hii season mara tatu. Stamford PL mkatoka draw, alafu Carabao imewapiga both home and away. Now hapo Emirates mnaenda aje? Mko tayari kuwa face tena? Because in the last 10 years mmewapiga, sidhani mmewapiga. What might be the results ya hiyo game?
Mi I will say again, in Rosenior I trust. Acha tu ningoje kenye Rosenior amenipangia, lakini naomba tu tupige Arsenal hiyo. We should beat Arsenal in that game.
Hutaki wachukue 3 points, wachukue kikombe ya Premier League?
Waende wapi?
Waende.
Waende wapi?
Then kuna hao mandugu mko na wao hii season, Manchester United wana face Everton on Monday. Hiyo game ama tushapata script, tushapata results?
Shapata nini results, twins 2-2. Nimesema ndiye to score, Beto to score. Tumalize game hiyo ya Man U, sijui nani atafunga, labda Bruno.
Okay.
Kai.
Asante Wawira. Courtesy of Pepeta valia yako. Anyway, Chelsea, mnaona mkimaliza namba ngapi hii season? Ni kama mmeanza Leeds na wakujia comeback. Hii ni Burnley imewakujia dakika za mwisho kwanza. Hey Chelsea, ni kama hata mtapata UCL spot.
Yaani tu tulikuwa tunashinda tu vizuri kila siku mpaka wakaleta new sponsor. Huyu new sponsor amekuja na maswara zake huyu. New sponsor amekuja na maswara. Tulikuwa tuna win tu vizuri. Tulikuwa tunaimba Liam Ball. Liam Ball ilikuwa inaenda tu vizuri kabisa, yani kila kitu ilikuwa ni munywe. Lakini new sponsor amekuja kufanya nini? New sponsor si angekuja season iishe. New sponsor si angengoja season iishe. Hizi ni mambo gani ametuletea? Hizi ni mambo gani ametuletea? Lakini huyu Joao Pedro ashikwe bana. Hizo ni mabao gani anafunga? Yaani kila siku anafunga. Kwani alirogwa afunge kila siku? Hakuna siku itapita bila Joao Pedro kuwa kwa score sheet. Hakuna siku itapita bila Joao Pedro kuwa kwa score sheet. Kwani alirogwa na mabao? Kwani timu zingine hazina mastriker? Timu zingine hazina, tunataka competition hapo kwa striking bwana. Ai, hii Chelsea ni mbaya bwana.
Niliwaambia hii marriage ya Manchester United na Chelsea kuna mtu anadanganya mwingine. Chelsea amedraw. Eh? Chelsea amedraw. Sasa kuna hopes ya Chelsea kumaliza juu ya Manchester kweli? Ukiangalia table. Nilisikia Manchester ndio wanapatia Chelsea notes za kuangalia, za kuchapa mateams. Ni kama leo Manchester walipea Chelsea notes ya red card. Ndio nimewaambia kuna mtu anadanganya mwingine. Kusema tu kweli, wacha tuseme ukweli. Kuna mtu alipewa notes za red card, kusema tu ukweli. Eh? Na ni Chelsea. Manchester iliwapea notes za red card. Mbona Manchester isipate red card? Nasikia mnapendana, nasikia kuna ka marriage hapa. Lakini penye hii marriage inaenda itaisha vibaya. Itaisha vibaya. Manchester ako ready, ako juu yako. Hata ufanye nini, Manchester ako juu yako. Sahi chances zao kupita Manchester ni shida. Eh? Sahi chances zao kumaliza top 4 imeanza kuwa ngumu. Mambo imeanza kukaa mbaya. Eh? Lakini anyway, hata mkicheza Chelsea, mkienda mcheze Conference League ndafurahia. At least ndio tuone hata Conference League. Mkienda mcheze Conference ndafurahia, tuona. Lakini leo ni kama Manchester iliwapatia notes za red card.
Ukiona mtu wa Chelsea team ya Sunday School mwambie failure, failure, failure. Kazi kukazia Arsenal na uwezi win game yako. Unakazia Arsenal na uwezi win game yako. Nilisema wembe ni ule ule, kila mtu awin game zake, kila mtu dosage ni yake. Anyways, Burnley congratulations. Burnley congratulations. Na hivyo hakuna timu ndogo Premier League, lakini timu ndogo ni Chelsea, timu ya Sunday School wakiwa na Manchester. Hiyo ni Chelsea United imepigwa na Burnley. Chelsea United. Na kesho tunaua Tottenham. Leo pia Newcastle United ifanye kitu. Kwani iko nini?
Pata kuna mtu amefurahia tumedraw jameni. Mimi hata nimesahau mara ya mwisho tulipewa Premier League.
Nimesahau mara ya mwisho tulipiwa Premier League jameni. Rosenior Premier League yapigwi. Kama kuna mtu apigwi Premier League ni Rosenior jameni. Timu ni mbaya, eh? Katimu tunashika next. Kuna katimu tuko nao next, eh? Sasa hatuuziwi uoga. Hatuuziwi uoga jameni. Timu ni mbaya. Timu ni Chelsea. Ni mbaya.